Karibu kwenye darasa la Maalim Shafii The Don. Leo katika darasa la Maalim Shafii The Don tunakuangazia kuhusu ndoto za uchi. Msimuliaji wako naitwa Radi Ibrahim Nuhu. Ila kabla ya yote na kukumbusha usikose kununua kitabu cha Maalim Shafii The Don kiitwacho Tiba Asili, ili uweze kuyajua mambo mengine ambayo hatuyatolei darasa, hivyo ukikosa shauri yako. Kwa wanaohitaji wampigie Maalim Shafii The Don kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575. Pia unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Je, umewahi kuota ndoto ya kuona utupu usingizini? Haijalishi huo utupu ni wa namna gani. Utupu katika njozi unaweza kukujulisha mambo mengi sana. Kwa uchi kuna maana nyingi sana, na kila mtu anajua ya kwamba nguo ndizo zinamstiri mtu ili aweze kutoka nje na kuonana na watu au kwenda katika mihangaiko ya kidunia. Nguo pia huficha miili yetu isiyo na uzuri na ile yenye shepu ya kuitazama ukasema naam, lakini pia ukivaa ukapendeza, kila mtu atakutamani na kuvutiwa na wewe. Cha msingi jipende, kisha jikubali. Usijiache kiasarasara, utafikiria unaishi dunia ya karne za mabibi na mababu zetu. Kuna ndoa zilivunjika kwa sababu unamkuta mwanamke wako kila siku yupo kiasarasara tu, kujiremba hakuna, anavaa migagulo kila kukicha. Kuoga mtihani, anaweza kupitisha siku mbili kwa kujipiga passport size. Ukifika nyumbani, mke badala ya kunukia uturi na marashi mbalimbali, unapokelewa na mijasho na harufu za vitunguu. Mwisho wa siku mume akitoka anakutana na akina nani, vijana wa leo tunaita pisikali, wanaojua kuoga na kutakata. Hapo mume ananyakuliwa kama kawaida, kwa sababu kuna vitu anavikosa kwako. Maisha ya duniani yamejaa shida na karaha, hivyo akija kuliwazwa na mke anapata tena karaha nzito. Jitafakari mama, usije kukumbuka shuka wakati kumepambazuka. Ebo, nilikuwa nachomekea tu, ila turudi katika darasa letu tuangalie ndoto za uchi zina maana gani. Kwanza, ukiota uko uchi na watu wanakushangaa, basi jua hiyo ni dalili ya kupatwa na aibu au kusutwa. Stuka mapema, ukwepe aibu hiyo. Pili, na ukiota uko uchi katikati ya soko na watu hawashughuliki na wewe wala hawakuangalii, basi jua ndugu yangu, hii ni dalili ya kupuuzwa na utafanya biashara ya hasara. Kuwa makini, anasema Maalim Shafii The Don. Tatu, ukiota uko uchi na hakuna mtu anayekuona ila wewe mwenyewe unaona aibu, hii ni dalili ya kutojiamini katika mambo unayoyafanya. Nne, na ukiota unavua nguo mbele za watu, hii ni dalili ya kupatwa na aibu na pia ni dalili ya kupungukiwa na akili. Tano, ukiota umepewa zawadi ya nguo na aliyekupa ukamfahamu, basi jua mtu huyo ni mzuri kwako na ana uwezo wa kukustiri kwa kila shida, na kama ni mchumba wako, basi mchumba huyo ni wa maana sana, hivyo usimwache kamwe. Sita, ukiota upo uchi na unapewa nguo ujistiri, kisha nguo hizo unazitupa, basi jua ya kwamba hiyo ni dalili ya kupatwa magonjwa ya akili. Saba, na endapo ukiota umevua nguo lakini ina tobo sehemu za siri, basi jua ya kwamba hii ni dalili ya kuwa wewe ni mzinifu, na kama watu wanakuchungulia pia ni dalili ya kufumaniwa. Stuka mapema, ukizubaa yatakayokukuta shauri yako, anasema Maalim Shafii The Don. Nane, ukiota zipu yako ya nguo iko wazi na kuna mtu anakwambia zipu yako imefunguka, hii ina maana ya kwamba wewe ni mzinifu sana au mzinzi kupitiliza. Jitafakari, HIV is around the corner. Tisa, ukiota unavalishwa kofia ya aina yoyote ni dalili ya kupanda cheo. 10, ukiona mtu yupo uchi na ukauona uchi wake, hii ni dalili ya kugundua siri au kumjua mbaya wako. 11, Maalim Shafii The Don anasema ukiota unaona watu wako uchi na wanajaribu kujificha, basi jua watu hao ni wabaya wako na watakuletea habari za uongo, usiwaamini. Ndugu zangu, kwa leo sina mengi, tuonane tena katika darasa lingine kutoka kwa Maalim Shafii The Don. Na pia usikose kununua kitabu cha tiba asili kutoka kwa Maalim Shafii The Don.
Usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na makala zijazo. Alamsik.